Nalikumbuka sakata la Sativa mara baada ya kuonekana kwamba hadi rais ameamua kuunga mkono matibabu yake ili aweze kuhakikisha basi anaweza kupatiwa matibabu, ambapo alitoa milioni 35 kwa ajili ya Sativa kuweza kufanyiwa matibabu, licha ya kwamba inaonekana kwamba ameumizwa zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea na kuweza kuhakikisha anaweza kutoa huo mchango, ikiwa wanasiasa wengi na Watanzania wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea, japokuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuitikisa Tanzania kuhusiana haya mateso ya utekwaji ambayo yamekuwa yakiendelea hivi sasa. Lakini watu wengi wamekuwa pia wakitoa maoni. Mmoja kati ya watu ambao wametoa maoni ni pamoja na Zitto Kabwe ambaye yeye alitoka kumuona Sativa pale katika hospitali ya Aga Khan, na baada ya hapo akasema anaweza kushiriki katika kuchangia ili aweze kupatiwa matibabu, na akasema atampigia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aweze kuzungumza neno juu ya huyu Sativa, na akishazungumza basi anamshauri aweze kuunda kamati ya kuweza kutafuta uchunguzi wa tukio kama hili ambalo linaonekana sasa hivi limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa walio wengi kutekwa na wengine kutopatikana kabisa. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Kaskazini Godbless Lema mara baada ya kuona hii taarifa ambayo ilikuwa ameizungumza Zitto Kabwe. Sasa yeye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X. Amesema hivi: kazi ya rais sio kutoa michango kwa ajili ya matibabu ya watu wanaotekwa. Yeye ni amiri jeshi mkuu, anapaswa kulinda na kusimamia usalama wa kila mmoja wetu. Watu wanatekwa kwa kiasi kikubwa sana kuliko wakati wowote. Nitaziita familia nyumbani Arusha za watu wote wenye matatizo haya. Tayari nimeunda kamati ya uratibu, ngoja nimalize ziara. Rais anapaswa kuchukua hatua kali, zinginevyo mambo haya yana mkono wa serikali yake. Nchi gani hii mtu anatembea kama panya? Rais anapaswa kuona hili kabla hajaambiwa na yoyote, vinginevyo ni kumsaidia mbele ya jamii kimkakati. Hayo ndio ambayo alikuwa amezungumza Godbless Lema mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akiweza kupiga vikali hili sakata la watu ambao wamekuwa wakiweza kutekwa. Sasa kuna walimwengu pia kama wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza akasema, mbona sioni hoja ya Chadema kwenye hili? Kama chama kimezeeka siku hizi kinahitaji kuweza kuwa na attention kubwa zaidi. Mwingine anasema, kaka, hilo nililoliona jana, anachokifanya Zitto ni mkakati wa kutoa rais kwenye haya matukio, lakini uhalisia Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote lazima awajibike, hana pa kutokea kwenye haya matukio ya kuhatarisha usalama wa nchi. Mwingine akasema, Chadema imekufa, hamvutii siku hizi kabisa, ndo maana hata yule ndugu yenu aliamua kukimbia. Mtu mwingine anasema, Zitto alianza vizuri, ila mkono wa rais ukiingiza fedha za matibabu msifikiri zitakuwa hizo tu. Sativa atashushiwa zigo la pesa na mtashangaa atakuwa mpole na kusema anamwachia Mungu. Kumbuka mlengwa hakuwa yeye, bali ilikuwa ni Boni na Martin, lengo la mauaji lipo pale pale. Mwingine anasema, unazungumza haya lakini wao wanakuzoom tu, hakuna wakigonga mvinyo na kuweza kuwaona, hamna mtachokofanya. Mwingine anasema, huyu dada sio polisi, ni raia, anasimulia wanayo vyoweka bajeti ya kusafiri kwenda popote. Wanamtandao hao wana mawasiliano yanayotrack simu, kaongea mengi. Swali, je, ipo kisheria? Je, polisi jamii hawawezi kuwa wanatumika kwenye utekaji? Tunaomba tusaidiwe kwa hili. Mtu mwingine anasema, mtu anatekwa da, anapelekwa polisi Oysterbay, kisha anapelekwa Arusha kilomita 629, anakotolewa hapo anapelekwa Katavi kilomita 1186, jumla ni kilomita 1815, anavishwa bendera ngapi na barabara, halafu anaokotwa polini na ilitangazwa humu humu kwenye mtandao wa X kuwa amepotea. Cha ajabu hakuna action yoyote kwa mamlaka. Mwingine anasema, naomba ufafanuzi kwako Godbless Lema kupitia pigo la polisi. Sioni kitu kinaitwa polisi jamii, lakini kuna uteuzi wa mkuu wa kitengo hiki. Je, Kipo bunge linapitisha kuwa raia wapo kwenye kitengo hichi wanafanya kazi za DCI, wanapeleleza na kukamata hatari. Mwingine anasema pointi ya kuchukua hapa, anapaswa kulinda na kusimamia usalama wa kila mmoja wetu. Mwingine anasema je, huyu dalali alijuaje rais hajui ndio akampigia simu na alitumwa na nani? Kwa nini sehemu baada ya kuongea na rais hakutoa mrejesho kwa familia ya Sativa kwamba anakimbilia kutoa press release kwa kutumia nembo ya ACT Wazalendo au ACT ya Wazanzibari inatumika kumsafirisha Mzanzibari? Mwingine akasema rais na vyombo vyote mnamtegemea Zitto kupata taarifa ama ni kitu gani? Mwingine akasema inashangaza sana, rais kama huyu hafai kabisa, anatakiwa apumzishwe mwakani. Mwingine anasema rais mtumishi wa wananchi, yupo pale kutumikia wananchi, kutoa mchango kwa wananchi wanaotumikia si dhambi wala hajaenda kinyume na majukumu yake. Tume huru ya uchaguzi na kukomesha matukio haya ni hoja msingi na inapaswa kufanyiwa kazi. Mwingine anasema lengo la Zitto ni kumfahamisha rais baada ya yeye kuchafuka kwa kutekwa watu kwenye mawazo potofu. Mwingine anasema hii issue iliyojiingiza Zitto tu ikajua atataka kujisafisha serikali hii juu ya hili la ajabu ambalo linaendelea. Mwingine anasema hili nilisema kuwa mchango wa rais ilikuwa ni kutoa amri watekaji wapatikane na sio kutoa mchango. Mwingine anasema ni vile hatutaki kumweka Tundu Lissu. Aliposema umungu wa rais kwa muktadha wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu pekee anashindwa ni kuumba watu. Mwingine akasema kwamba hiyo sheria kuwa rais hapaswi kutoa michango imeandikwa wapi ikasome kaka. Mwingine akasema ni ukifanya Mbowe ni sahihi. Mwingine akijaza sauti kumtaka amri jeshi mkuu afanye hayo basi tutaumia wengi. Mwingine anasema sijawahi kuamini kutokea kipindi kile utumike wapiga kura kwako ukaenda zako gaibuni ukatuacha tupambane na hali zetu. Saizi umeanza tena kutuchochea chochea ili kinuke then utimke kwa sababu sitabaki na shida. Mwingine anasema jambo lipo mikononi mwa polisi au mnataka rais aingilie kati achunguze? Kama ujumbe umefikia rais, imarisha wanapaswa kuwajibika kwa fahamisha na kitu gani ambacho kinaendelea. Mwingine anasema kwa mawazo yangu binafsi naona ni wakati umefika sasa kwa kuzuia hayo yasitokee. Naamini kuna jeshi la polisi ambalo liko imara sana, ni wakati wa kulitumia sasa. Mwingine anasema kuna mdada yupo kwenye kitengo cha polisi jamii, alikuwa na msimulia waifu wake anachofanya kazi ya kupeleleza kwa polisi jamii. Wanaojifanya ombaomba kwenye magazeti ya watu wanakuja kama vibarua hadi wanampata mtu anayemtaka. Hatari inaanzia hapo. Mwingine akasema kwamba na hao wanaofanya hivyo makusudi ni watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo. Mwingine anasema Lema, umeumba watu wako mwaka gani au umekuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Lema alikuwa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X mara baada ya kuonekana kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alichangia shilingi milioni 35 kwa ajili ya matibabu ya Sativa mara baada ya kukamatwa ama kutekwa na watu wasiojulikana. Na moja kati ya maneno yake Sativa anasema kwamba alitekwa na kupelekwa katika kituo cha Oysterbay kule Dar es Salaam. Mimi ni Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.